Na shukuru Mungu sana sababu wakati wa Mungu imefika. Watu walitaka mvua, wengine wakaenda wakaomba kwa mlima, wengine wakaomba maombi zingine hapa inakaa kama gine. Na tafadhali wacheni kunipiga. Bibi ya Oparanya.
Yes.
Oparanya ameshinda hata baba zenyu kuchagua bibi.
Eh?
Mimi nimeona, unajua ukiwa mzee wa 1942 ukichanganya damu na damu ya mtoto unakuwa mtoto. Utafiti yenye imefanywa sahii Kenya hii inasema hivi. Mimi kama sahii kimikimi niko na miaka 60.
Yes.
Natafuta msichana wa under 21. Nikichanganya damu yangu ule msichana anarudi kwa 60 yangu na mimi narudi kwa 21. Sasa mzee Oparanya akipata kachungwa amekosea nini? Na tena ule msichana nikimwangalia beautiful complexion, hakuna shape, hakuna figa, na kikalio pia iko anakaa nayo chini, alafu kifua inaitwa bread fisting system. Hapo pia amebeba mzuri. Kama mzee Oparanya ndiye anachagua, unapata vijana wa saa hii anang'ang'ana na rika ya mama yake. Msichana mwenye hata ukae na yeye miaka 20, msichana anakaa kama alimeza gunia, hatoi hata mbegu. Msichana anakaa tu, hata ung'ang'ane upige kichwa mwaka rudi mwaka nenda, piga kichwa poko poko kwa mabongo. Msichana badala atoe mbegu, anasaa tu ginene, anasaa tu panya ama paka. Ya pili, imefika wakati wa Wakenya kuangalia hii vitu inatuua sana. Sasa imetoka kwa ajali, imeingia sasa mpaka kwa maji inaua watu. Jamani, kumbe Mungu akona nguvu juu ya kila kitu. Serikali ya Kenya na mambo ya El Nino, safety measurement. Kuna vitu inaitwa safety measurement. Safety measurement and procurement yenye muliweka ya kumeza El Nino ilienda wapi? Sakaja alipewa elfu mia 9 billion.
9 billion.
Mi yenye najua niliona akipewa ilikuwa ni 200 million. Hiyo 9 billion sina hakika. Alipewa pesa ya kuchunga River Nairobi. River Nairobi sasa hii inaua Wajaluo na Wakamba wengine wenye hawajui kutumia madawa. Sasa sisi hope yenye tulikuwa nayo ilikuwa ni Ogolla. Ogolla tumeshanyang'anywa. Tena manyumba ya maploti yetu yenye kando ya mto imetumwa maji na bomoa. Mtu analala ndani ya nyumba anasikia maji inafanya chor. Anaambia jirani yake, mlevi ati nani? Leo umesahau mlango wako na kojoa mpaka kwa mlango yako. Ukifungua mlango hivi maji inakuja kama tsunami. Pwa! Na sida kitu yenye mimi nalia. Saa hii kupata unga ni ngumu. Debe ya unga inapenduliwa, matako ya debe inaona juu, unga inamwagika kwa ginene. Sufuria na gasi na mtungi. Kama kuna watu wanatumia stove. Mimi nalia, hawa watu wanalala njaa na walikuwa na unga jana. Na leo unalala njaa, hauwezi enda kazi juu nguo zote inanuka mafi. Mafi ya sewage. Saa hii imefanya Kenya Power imefunga sitima kila mahali na maji pia wamefunga kila mahali, ati maji itasikana na sewage. Tangu nini kama wanaweka pipe ya corrosion. Sasa wamechukua pipe ya chuma ndio wanafanya nao plumbing kwa hizi mabarabara. Mbona isisikane na sewage? Pipe ya maji ndio hii, pipe ya mafi ndio hii. Baada ya makufuriko kwa kujitayarisheni kwa siako na kolera.
Pipe ya mafi.
Hii imepeleka watu maberber. Sasa ndio mnataka kuhara. Sababu gani unahara? Pipe ya maji imesikana na pipe ya mafi zinaendana. Ukiangalia Kiwasco hii ya Nairobi hii, Nairobi Water wameshindwa na kazi. Maji wanafungua mara moja kwa wiki. Si wangetega hii maji ya mvua, wangetega hii maji ya mvua ikuwe ikisaidia watu. Ya pili, Masinga Dam imevuja, imeua watu huko Siagine, Mamayo, Maimayo.
Maimayo.
Imevuja ikaua watu huko Mamayo. Hiyo ni kitu mbaya sana. Sababu gani? Kwa nini serikali ikose kuweka safety measure? Kama ni damu, mbona hawaitengenezi?
Damu inakuja kama tsunami, inafueka mpaka kila kitu, mpaka mtu mmoja mwizi wa kuku mwenye aligeuzwa na Mkamba kawa kuku, yeye ndiye amebaki huku. Kama na binadamu wanakufa wote, kuku inabaki aje? Kwamba binadamu amekufa, ng'ombe amekufa, mbuzi amekufa, kondoo amekufa, alafu naona kuku imebaki moja. Kuku naye iliponeaje? Kwani kuku ni bot? Ya pili ni wakati saa hii tusemezane ukweli. Tunataka kujua baba umenyamaza unafikiria nini? Sababu gani niseme hivi? Wakati baba ulinyamaza, Ogolla alituacha. Baba, when you are silent, calamity and drought is killing us. Baba, when you are silent, flood inatubeba. Sasa watu wetu wa kutoka huko Kano, sijui tuko na laana ama ni nini? Tumetoroka flood Kisumu, tunakuja kukulana na flood Nairobi. Watu wetu wa kutoka huko Budalangi, umetoroka flood nyumbani, ukikuja hapo hizi Mathare ama Kibera, flood na kubeba na kuku na kila kitu na mali yenye ulikuwa unaweka tunaenda nayo nyumbani.
Yes.
Very sad. Ewe Mungu, tulikukosea nini sisi watu wa kutoka Kano? Yenye kitu yenye mimi nilikuwa naona tu kwa TV, sasa naona na macho yangu. Mathare ok donjre, okethore owuore. Eh? Will not work. Tunaomba Mungu na tunaambia Sakaja. Sakaja, tunajua dawa yako ni Tim Wanyonyi. Wakati imefika Sakaja wa kujua mbevu na mbifu. Lazima utuambie pesa ya watu wa Nairobi unapeleka wapi? Tax yenye tunatoa kila siku unapeleka wapi? Hauwezi trade na maisha ya watu wa Nairobi. It is enough. We want a capable leaders like Tim Wanyonyi, like Babu Owino, like
Hao hao wawili.
how to, like how to. We want capable leaders who can defend people, who can stand and fight for people. You are elected, this government is for people. Ni chama yenye iko chini ya Raila Amolo Odinga. Hawezi onga chokora hapa wakuja watu bweke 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 bweke. Nonsense. Wacha tukwambie Joho, sisi hatukuogopi, na sisi hata mimi najua ukweli. Iko siku hata mimi simu yangu itapigwa nishinde kupokea. Iko siku mwili yangu pia itatafuta ikosekane, lakini mwisho itapatikana izikwe. This is fact. Our son died like a buffalo. Owang kama tora. Alafu hiyo siku unapata kama anapewa Kenyari akiangoa, kiari akiangoa. Si anapeleka kama ni mbali hapa kwa Waluya. Tunajua Waluya ni waoga. Si wamepatia ule jamaa wa Mluya.
Wewe.
Eh?
Wakina nani waoga?
Wanampatia Kinyari akikia kiari akikia kioo. Eh? Anaitwa nani huyo jamaa Mluya wenyu? Sisi tumekataa. Ya pili, Opiyo Wandayi toka nje. Simama kama mwanaume. Babu Owino toka nje. Mae sema kori bado tuoni. Hii ni saa hii sasa tunataka watu masujana, watu wakakamuvu. Hakuna wakati ya kurudi nyuma. Kukufa utakufa hata ujifiche chini ya kitanda. Kifo itakutoka tu na kupiga kichwa nangla na unakufa unaharama. Sababu gani? Tokeni nje mdefend ODM. Asanteni sana, nimeona hao watu wako.